Mwingine ni Abul Maali al-Juwaini, wanamuita Imamu al-Haramain, Abdul Malik Abul Maali al-Juwaini. La ma taakhudh, خليه على جنب. Abul Maali al-Juwaini amefariki mwaka 478. Huyu ni katika miamba ya Kiashaira sasa na katika mutakallimin, kwa sababu huyu ndi alizama akabobea katika ilmu za kalam na falsafa na muqaddimat al-aqliya na mantiqiya, na akaingiza katika vitabu vya usul fiqh mambo hayo, akaleta karibu kabisa madhhab ya Ashaira na Mu'tazila yakawa yamekaribiana, pana kijimpaka kidogo, lakini ikawa hakuna tofauti baina ya madhhab ya Ashaira na Mu'tazila. Aliyefanya kazi hii ni Abul Maali al-Juwaini. Ikawa tofauti yao katika masala ya ruyatullahi, kwamba Allah ataonekana akhira, kwa tafsiri wanaoileta wao, ambao ukirudi kwa undani ni kama vile wanavyosema Mu'tazila. Hivyo hivyo katika masala ya sifati, wale wanakataa sifa zote, wao wakathibitisha sifa saba zile sifatul maani. Lakini pamoja na kazi kubwa hiyo aliyoifanya na ubabe aliokuwa nao katika mambo ya ilmu al-kalami na uhodari na ubingwa mkubwa, mwisho akatubia, akatubu, akaona kuyapeleka mambo ya kiitikadi na kumzungumzia Allah na sifa zake kutumia ilmu al-kalami na muqaddimatu al-mantiqiyya wal-falsafiyya, hili jambo la tushfi alilan, la tashfi alilan, haliwezi kumponya aliye mgonjwa, ni madhara makubwa. Tukisema tunataka twende katika jambo la dini tukamzungumzia Allah na sifa zake na mambo ya kiimani kwa kutumia misingi na miqaddimati za kimantiki na kanuni za kifalsafa, tumzungumzie Allah hivyo, haiwezekani. Akatubu, akatangaza toba yake wazi wazi kabisa, na akatangaza kwamba yeye anarudi katika madhhabi ya salaf, akidhani kwamba madhhabi ya salaf ni tafwidh, lakini ile tawili akaona ni batil. Si ashaira wengine wanasema wa kullu nassin awhama at-tashbiha awilhu, ile awili yeye haitaki, ile imemletea matatizo. Au fawidh wa rum tanziha, Burhanuddin al-Laqani katika Jauhara. Sawa, wangapi huyo?